International Tournament. Watu ndio sisi.
Tunao uwezo wa kumpata pisi kali sana na akawa alisakata kabumbu, uwezekano upo na tuko tayari tunawatengeneza mabinti hawa. Kama unavyoona, tumeanza na mabinti wa Fountain Gate Princess na tuko tunawatengeneza. Muda sio mrefu watakuwa wakiwa uwanjani, zitakuwa zinaonekana piece kali amazing, ambazo yani itakuwa ni jambo geni kidogo katika mpira wa soka wa miguu kwa wanawake.
Jenny School of Beauty and Therapy mnahusika na vitu gani zaidi?
Jenny School of Hairdressing and Beauty Therapy tunahusika zaidi na masuala mazima ya urembo, hasa urembo wa ngozi, nywele, kucha, lakini zaidi sana katika sekta hii ya mpira wa miguu kwa wanawake tumekuja kutengeneza ile haiba ya kike. Mtoto wa kike anapocheza mpira wake wa miguu basi aendelee kuonekana na ile haiba yake ya kike. Yes.
Nataka uniambie mashindano toka umeanza siku ya kwanza tulikuwa yote mpaka leo hii unayaonaje kwa wamiliki na watu ambao wamesupport Gate International Tournament?
Kiukweli mashindano ni mazuri, mashindano yanasisimua, mashindano yanaleta hamu, utamani kukosa mechi hata moja. Mimi nipende tu kuwapongeza waandaaji, wameandaa vizuri, wachezaji hali kadhalika wako vizuri, wako na ari, wako na nguvu. Yaani usipoangalia vizuri unaweza kusema na wanaume wako uwanjani, lakini watoto wa kike wako vizuri sana.
Cha mwisho kwa wazazi na watu ambao wanaona mtoto wao ana kipaji, ndugu yao, rafiki yao, lakini hawataki kumsupport kwa sababu wanaamini mwanamke akija kucheza huku kuna namna ambavyo anaweza akaa tofauti.
Ushauri wangu kwa wazazi, wawache watoto waonyeshe vipaji vyao, kikubwa zaidi wawasapoti. Mimi leo nilimuuliza baba yangu, baba, unaamini kuna mtoto wa kike anacheza mpira? Akasema mtoto wa kike akicheza mpira ni umalaya. Nikamwambia hapana baba, sasa hivi ni michezo kama michezo mingine. Mtoto wa kike tumpe fursa, tumpe uwezo, na wanawake sasa hivi tunaweza. Kama unakumbuka jana tayari tunaye waziri wa ulinzi mwanamama, tunashindwa nini kwenye soka? Asante sana.
Shukrani.
Shukrani sana.